Imebainika sasa kuwa ni rahisi kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti za Nairobi na Mombasa kuliko kaunti nyingine. Kaunti hizo zimeendelea kurekodi visa zaidi huku watu wengine 322 wakipatikana na virusi vya corona chini ya saa 24. Wakati huo huo, watu wengine 16 wamefariki.
Utafiti wa COVID-19 katika kaunti za Nairobi na Mombasa sasa unawapa tumbo joto maafisa wa Wizara ya Afya baada ya matokeo ya maambukizi uliofanywa chini ya saa 24. Nairobi inazidi idadi ya kaunti nyingine karibu mara 6, huku Mombasa ikizidi idadi ya kaunti nyingine karibu mara 3. Asilimia 55 ya maambukizi yote nchini imerekodiwa Nairobi, huku kaunti za Kiambu, Mombasa, Kajiado, Machakos pia zikirekodi visa zaidi ya 1,000 kila mmoja tangu ugonjwa huo uzuke nchini.
We had a number of 65% of counties being ready in terms of capacities of bed, in terms of capacities of needing the requisite number of healthcare workers, as well as different inputs like the PPEs.
The ministry is thinking that from the donations that we are getting in trying to support those far to reach counties.
Watu 322 wamepatikana na virusi hivyo chini ya saa 24, wagonjwa 16 wamefariki na kufikisha jumla ya vifo kufika 532. Wakati huo huo, Uingereza imetangaza msaada wa takriban shilingi milioni 717 kusaidia jamii za watu wanaoishi katika mitaa ya mabanda katika miji ya Nairobi na Mombasa ili waweze kukabiliana na makali ya corona.